Yaani ametandika kanga hapa, kafunika kwenye vile vifuko vile vya tufanye kama vya Magufuli vile, akaweka vilambo vile, kaweka hapa, akafunika hapa na ile kanga, yeye kaondoka zake.
Wakati jamii ikishuhudia matukio mengi ya ukatili yakiendelea kufanywa na wakina baba kwa watoto wa kike pamoja na wanawake, lakini pia kuna baadhi ya kina mama wanaendelea kufanya ukatili kwa watoto wao wa kuwazaa. Tuko katika stendi ya daladala ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam. Kama unavyoniona hapa, nipo katika eneo la dampo. Leo asubuhi muda wa saa 12 asubuhi, wakati wafanya usafi wa eneo hili la stendi wakifanya usafi katika eneo hili, waliokuta watoto wawili wakiwa wametupwa jalalani. Na watoto hao inavyosemekana wanaweza kuwa mapacha, ni jinsia ya kike na ya kiume. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mashuhuda na akina mama ambao walikuwa wakifanya usafi katika eneo hili na kuwakuta watoto hao.
Kwa jina naitwa Elizabeth Luchagula, mimi mfanya usafi wa hapa stendi Mbezi. Mimi nilikuwa nafanya usafi hapa, niliposhuka hapa dampo nikakuta mifuko mifuko imeviringishwa hapo na ndege ndege wanazunguka wale kunguru, nikasogea. Niliposogea hapo nikafunua, nilipofunua nikaona viumbe vya watoto wawili. Mimi ni mfanya usafi wa stendi Mbezi hapa kwenye dampo la hapa stendi Mbezi. Basi nilipoona hivyo nikarudi nikawaita wenzangu. Nikawaambia jamani, kuna watoto hapa wametupwa. Basi nilipowaambia wenzangu tukaongozana nao. Tukaja, wakaja wakashuhudia na wenzangu wakafunua, wakaona viumbe hao wawili wa kike na wa kiume. Basi mimi nilipomaliza hivyo nikaenda kwa viongozi pale kwa maaskari. Nikaenda kutoa ripoti. Nilipowaambia nikawakuta maaskari hawapo. Nikakuta shirikishi kaniambia nenda kawafunike niwatafute maaskari. Basi nikaja nikawafunika hao viumbe. Hao watoto nimewaona, sio kwamba wenyewe watoto ni wachanga, ila sio kwamba sijui wamezaliwa leo yani hao watoto walikuwa wanajulikana wamezaliwa jana, ndio wakaja kutupwa hapa. Yani nawashauri wanawake wenzangu, tusiwe na roho mbaya za kukaa tunatupa watoto ovyo ovyo. Yani ukiona kwamba umebeba mimba au hautaki kulea, bora nenda peleka hata hospitalini kwa watakusaidia, watawachukua watoto watawalea. Hata kuna makanisa mbalimbali wanachukua viumbe wanaenda kukaa na watoto hao wanawalea. Yani mi ushauri wangu mi nilikuwa na washauri tu tusiwe tunatupa watoto ovyo ovyo.
Mimi naitwa FC Yale Kaputi. Ni mfanya usafi hapa stendi. Wakati wa kuja hapa kumwaga takataka nikaona nani nguo nyeupe ina madamu madamu, alafu na mifuko za lambo. Nikasema mbona mfuko huu mweupe una madamu? Nikasogea karibu. Nilivyosogea karibu, hofu yangu ilikuja sana. Nikaondoka kidogo. Nilivyoondoka kidogo tukapishana huyu mwenzangu. Mwenzangu alivyokuja kweli akauona ule mfuko, akauangalia, akaona kama kuna mtoto mmoja. Basi tukaja tunakimbia kuangalia mtoto yule mmoja, alafu mimi ndo nikawafunua wote. Nikasema mbona watoto wawili? Kuna huyu wa kike mwingine kajinama, hatuwezi kumuelewa. Ngoja tuambie wenzetu. Basi ndo akakimbia ulinzi shirikishi akaenda kuambia. Alivyoenda kuambia akasema ngoja tupige simu polisi waje wafanyeje, washuhudie hiyo tukio. Basi ndo akapiga simu polisi. Sisi ndo tuliona wa kwanza watoto walivyotupa. Sijui aliyetupa ni nani, lakini kwenye kazi yetu hakuna mtu mwenye mimba hata kidogo. Wala hatujamgundua mwenye mimba hiyo ni nani. Ila tumekuta tu viumbe waliotupwa.
Umesikia mengi kutoka kwa mashuhuda wa tukio hili ambao ni kina mama walikuwa wakifanya usafi katika eneo hili. Lakini pia jeshi la polisi pamoja na jeshi la uokoaji lilifika katika eneo hili la dampo hapa na kuchukua miili ya watoto hao. Endelea kuwa nasi ili kupata habari zaidi kuhusiana na tukio hili la watoto hao wawili wachanga kutupwa katika eneo hili la dampo hapa stendi ya daladala ya Mbezi